Yes of course, karibu sana. Matumaini yangu upo salama kabisa, nami pia niko poa. Mambo yanaenda barabara kama kawaida. Shukrani kwa wewe ambaye umetia bidii zaidi kupitia YouTube channel yetu Rich Sports. Vile vile tuko sambamba kabisa na Sana Sport, tumekuwa ukitusapoti kwa kila hali na mali, na of course umekuwa na upendo mkubwa sana kwa kusubscribe kupitia Richsports, lakini pia vile vile tuko sambamba kabisa na Sana Sport. Niseme kwamba asante popote ulipo duniani, iwe kwenye simu kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele. Hapo utajihakikishia kuwa kwanza kupata habari zetu mara tu tutakapoziweka mtandaoni. Popote ulipo duniani, ni umekuwa shabiki yetu nambari moja kabisa, na mimi nimeapa na kuahidi kwamba nitazungumza habari ambazo ni ukweli na uhakika takriban 100%. Sasa tuende kazi. Niite Presenter Rich, ungana mimi kupitia mwanzo mpaka mwisho kwa yale ambayo nilizungumzia hapa ni mazuri kwa sababu umekuwa ukitia bidii zaidi kwa kusubscribe kupitia Richsports, lakini pia vile vile tuko sambamba kabisa na Sana Sport. Sasa tuende kazi. E bwana, ubora wa Young Africa umekuwa na nyakati nzuri sana. Ubora wa Young Africa umekuwa na baraka tele kweli kweli. Kwa kile ambacho amekifanya kimezua gumzo na kime take over toka mwanzo mpaka mwisho. Kuingia nusu fainali sio mchezo kwa klabu kama Young Africa. Ni miongoni mwa historia ambazo zinaingia hapa Tanzania, historia mpya. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo ameisifia kwa ukubwa, kwa marefu na kwa mapana, kwa kile ambacho Young Africa amekifanya kimekuwa na baraka na kimebarikiwa na Mungu na mambo ni makubwa kweli kweli. Nusu fainali sio mchezo. Bwana Ali Shabani Kamwe akiwa afisa habari wa klabu ya mabingwa wa kihistoria, lakini pia mbali na hapo na Privadinho akiwa ni digital manager, amekuwa na nyakati nzuri sana kwa wakati ambao ameupata na kupata furaha. Lakini pia kama wewe ni shabiki wa Young Africa ama shabiki wa mpira mzuri uliopo kokote duniani, hiyo kwenye kiganjani au kompyuta, lakini kwa amini laptop, furahi, enjoy kwamba timu ya Young Africa imeingia nusu fainali kwa hatua ya kuvimba. Mbali na hapo mambo ni makubwa kweli kweli katika hatua ya hapa na pale. By the way, kwa kile ambacho kimenitia hapa ni kuzungumza mengi sana. Nyakati zimekuwa nzuri sana, nadhani stories zimekuwa nyingi sana. Kwa kile ambacho nimekizungumza ni kufanya kama brief, kwa sababu Feisal Salum Feitoto amefanya interviews huko Zanzibar bwana, na kituo kimoja cha habari, yani nazungumzia redio, na tumenasa by the way voice alizozungumzia. Sitaweza kuweka voice hapa kwa sababu sheria za hapa na pale, lakini pia nimekuja kukufanyia kama brief, yani kama kwa ufupi tu kwa kile ambacho amezungumza kimekuwa na baraka tele kweli kweli. Nikasema kwamba nisile peke yangu, bali tukae Richsports mashabiki wetu, lakini pia vile vile tuko sambamba kabisa na Sun Sports, tuzungumze kwa kile ambacho kimetuitia hapa, ni baraka kweli kweli. Bana, alichokizungumzia ni swala zima la nusu fainali. Nakumbuka Young Africa watakutana na yes, kumbuka Young Africa watakutana na ndugu zao kutoka kwa Madiba, namzungumzia Marumo Gallants FC. Sasa makubwa yatazidi sana kujidhihirisha. Klabu kubwa kama Young Africa ina maono makubwa sana, pengine ipo katika hatua gani na baraka iliyoje? Ukiona timu ya Young Africa inachukua ushindi, basi ni kama baraka kweli kweli, na kwa ni ime take over like never before katika mitandao ya kijamii. Sasa bana, taarifa ikufikie popote ulipo duniani kwa habari ambazo zimenifikia hapa, na ni story hii ni nyeti kweli kweli. Bana, Feisal Salum Feitoto, yani Feitoto atamani kukipiga nusu fainali, kwa maana nusu fainali ya kwao na Young Africa na Marumo Gallants FC. Bana, ni habari nzito kweli kweli, habari ambayo imetufikia hapa sio mchezo. Nikasema kwamba lazima tuzungumze mengi bana, tuzungumze kwa yale yote ambayo yamezungumziwa, pengine tusile peke yetu bwana, tuweke mambo sawa kabisa, ili mradi mambo yakae burwa kabisa kupitia Richsports. Lakini pia Vile vile tuko sambamba kabisa na Sana Sport. Ni muhimu zaidi bwana kuniambia kama Feisal Salum atamani kukipiga nusu fainali, kwa sababu imekuwa ni furaha iliyoje bwana. Ukimwona Feisal Salum uwanjani imekuwa ni baraka kweli kweli. Ni ile ambayo tumelinasa kupitia katika kituo kimoja cha habari huko Zanzibar, kwa maana Feisal Salum Fei mtoto atamani kukipiga nusu fainali. Sasa pengine kama shabiki yangu kwa hili ambalo limezungumziwa, maoni yako ni yapi? Nataka kwenda comments na nitaweza kupitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comments. Naitwa Presenter Rich, hii ni Richsport, vile vile tuko sambamba kabisa.